Nilipokuwa na tafakari sana nini hasa maana ya hii chanjo, na viongozi wangu wa dini mtakubaliana nami kwamba ni kama tumerudi kwa yule nyoka wa shaba, nyoka wa Musa wa shaba, ambaye Waisraeli waliambiwa kwamba yeyote atakayegongwa na nyoka wa aina yoyote na akimtazama au akimgusa nyoka yule wa shaba atapata nini jamani? Uponyaji. Sasa nilipokuwa na tafakari nikaona kupitia maandiko nasi wanadamu nasi tumepewa masomo mbalimbali. Kwa hivyo niwaombe wote tuliofika hapa leo, niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, na niwaombe tutumie fursa hii kama alivyosema Dr. mganga mkuu wa mkoa wetu kwamba tumepata dozi 20,000 na hizi dozi zimegawanywa katika vituo mbalimbali. Niwaombe kupitia hadhira hii sote kwa pamoja tujitokeze kwa wingi kupokea chanjo hii. Ninafarijika sana, nimepokea simu nyingi sana. Msaidizi wangu kila baada ya dakika 5 alikuwa ananipigia simu, mzee fulani anauliza lini, mzee fulani anauliza lini. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuwapa wananchi wetu nafasi ya kupata chanjo hii. Kipekee pia niwapongeze wale ambao tumeanza kuchanja pamoja nami. Mheshimiwa sana Jaji wa Mahakama Kuu kanda yetu, mkoa wetu, lakini viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa na viongozi mbalimbali, Mheshimiwa mbunge na wote ambao kwa kweli mmeshiriki nami katika zoezi la uzinduzi. Hili ni jambo jema. Ndugu zangu, pamoja na chanjo hii, lakini tumeambiwa pia tuendelee kuchukua tahadhari. Maelekezo yetu tunayo, maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu wa afya ni vizuri sana tukayazingatia.
Kwa mimi kama mwananchi na kama mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, leo hii nimepata chanjo rasmi. Naomba sana nishukuru serikali kwa kuweza kutujali katika hilo. Cha msingi ni kuwasisitiza sana wananchi wakubaliane na kupiga chanjo. Chanjo haina madhara yoyote. Chanjo tumezaliwa nazo. Chanjo nyingi tumepiga, hatujaona tatizo lolote. Sasa hizi propaganda nyingine ambazo ziko mitaani, ziko kwenye mitandao, sifikiri kama ni sawa, isipokuwa ni shauri tu wananchi wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata chanjo ambayo imepatikana leo. Nyinyi mtakuwa mashahidi, wazee wangapi hapo Sumbawanga tumewapoteza maarufu? Wengi. Lakini ilikuwa ni corona na imeua watu wengi. Kwa cha msingi nataka niseme tu, mimi kama mbunge na wabunge wenzetu, na mimi nafikiri spika ameshaelekeza na sisi bunge zima, mwezi ujao tunapokuwa tumerudi bungeni tutapiga chanjo. Nafikiri cha msingi sana kuzingatia. Mimi nataka nishauri kabisa, ugonjwa wa corona upo na ugonjwa unaua.
Na sisi kama viongozi wa dini tumezindua, na waombeni wakazi wa mkoa wa Rukwa wote tujitokeze ili tuweze kuchanjwa chanjo ambayo naamini kwamba ni salama na wala haina madhara katika mwili wa binadamu.
Jina langu ni Askofu Ambele Mwaipopo, askofu wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika inayoinjilisha katika mikoa miwili katika nchi yetu, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Serikali haiwezi ikaleta kitu kibaya kwa wananchi wake. Hili ni kusudio la Mungu kabisa kwamba tupate chanjo, na Mungu tunayemtegemea ametuletea hii chanjo. Kwa wale wanaosema pengine watu wa kimagharibi wanaweza wakatuangamiza kwa kupitia chanjo hii, kwa kweli hiyo ni dhana potofu, kwa sababu kama ingekuwa hivyo wangetumia madawa mbalimbali ambayo yanatengenezwa katika nchi zao. Lakini sasa hii chanjo imesimamiwa na shirika la kimataifa WHO, ambao ni World Health Organization, ambao kutoka huko serikali yetu imepata chanjo kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo tunaomba wananchi kwa hiari yao wenyewe wajitokeze, wasisikilize maelezo potofu.
Naitwa Tunsuma Mwaipopo. Nimepata chanjo hapa ya kinga ya korona. Ninawashauri kwa ambao hawajapata waje wapate chanjo hiyo, ni muhimu kwa afya zetu, kwamba hii ni kinga ambayo itatukingia huo ugonjwa. Kwa hiyo tusiogope kwamba pengine ina madhara, ni kinga ya afya, ili sisi na sisi hata kama tutaumwa hii athari haitatupata kubwa zaidi, kwa sababu tunaweza kutibiwa na kupona. Kwa hiyo tuondoe ile dhana za kwamba si wanatudanganya, si wana labda ni mbaya itatuletea madhara. Hayo madhara hayapo. Mimi mwenyewe nimekuja kwa hiari, nikaja hapa nimeshapata chanjo, kwa nahamasisha na wengine ambao hawajapata waje wapate hiyo chanjo.
Ni muhimu sana.